Tarehe 11 nilikuwa nimetokea huko kwenye kata yangu, niliwahi hapa kwa ajili ya majukumu ya kupokea ugeni, lakini tulipofika hapa tulikutana na sitofahamu. Kwa hiyo kabla hatujajadili chochote tulijikuta tumezingirwa, mtu hutaki kutoka wala kuingia. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ambayo mpaka sasa hivi nashangaa ilikuweje. Kwa hiyo jeshi letu la polisi naona limeanza kutumika vibaya, na hii najua ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeanza kutumia jeshi la polisi ili kuweze kudhoofisha upinzani. Lakini mimi nataka niseme mambo machache. Siku ile ya tarehe 11 kulikuwa na tukio kubwa sana ambalo lilitokea kwenye wilaya yangu ya Mbeya, jimbo la Mbeya vijijini. Tukio ambalo lilitokea Mbeya vijijini, kulikuwa na wananchi wamefariki wakati wanalima barabara, gema liliwaangukia. Sasa kitu ambacho nishangaa, baada ya kupeleka nguvu kubwa kusaidia jamii, jeshi letu la polisi lilielekeza kuinyanyasa Chadema tena nchi nzima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashangaza kwa kweli. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nishauri jeshi la polisi liache kutumika na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wenyewe ni wahanga. Ukija kuangalia makazi wanaoishi, ukija kuangalia mishahara wanayopata, ukija kuangalia wanalalamika hata fedha zao za kuzikana zinapotea. Sasa najiuliza kwa nini iwe Chadema? Siku hiyo tumetekwa hapa vizuri kabisa, wametuambia jamani, sasa muingie kwenye magari. Tumeingia vizuri. Mara ghafla wakaanza kufanya shambulio kwa Mheshimiwa Sugu, Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Lissu. Ni mambo ambayo kweli ni ya kushangaza kabisa. Watu ambao wametuamuru tuingie kwenye magari na sisi tumetii tukidhani kwamba tunakwenda polisi maeneo ambayo ni salama, kumbe wenzetu wanachukua ni zoezi la kutushinikiza, kutunyanyasa, kutupiga shoti. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo sitofahamu. Kwa hiyo mimi nilitaka jeshi la polisi liache, lakini vile vile nataka niende kwa Mheshimiwa Rais. Jambo hili ni aibu sana kwake, na yeye ni mama. Yeye ni mama kwa sababu sisi tunatoka kwenye matumbo ya kina mama zetu. Sasa na hawa waliotuzaa sisi ni mama kama yeye. Kwa hiyo kama aliweza kubeba watoto wake miezi 9, kwa hiyo akumbuke kwamba hawa Watanzania, taifa hili ni lao na hii ni mali yao, kwa sababu tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa amani, na Biblia inasema agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Sasa namuuliza Mama Samia, je, hiki kitendo tunachofanyiwa, je, ndio taifa letu kuwa na amani? Na wamekuwa wakiimba nyimbo kwamba taifa hili amani, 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 amani. Sasa yako wapi ya amani? Kama watu tunaweza tukashindwa kukutana, tukajadili mambo yetu ya siasa, tukajadili mambo yetu ya kijamii, je, hii itakuwa ni amani? Kwa hiyo kama tulikusanyika hapa kwenye ofisi zetu kwa maana ya kwamba tunataka kuvuruga amani ya nchi hii, kwa nini wasingetuambia tutawanyike ili waone kama tungeng'ania hapa, kama tulikuwa na nia ovu wanayosema? Sisi hatukuwa na nia ovu. Sisi tulikuwa na vijana wetu ambao walikuwa wanafanya sherehe tarehe 12. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hili ni jaribio la kutaka kuwatia hofu ili hatimaye mshindwe kwenda kupiga kura, na wengi watakata tamaa wakiamini hawatatangazwa. Mimi nataka niseme kutangazwa ni sisi wenyewe wapiga kura, ni nyinyi wenyewe mtakaoamini katika kupiga kura. Mimi nawashawishi sasa hivi tuko kwenye zoezi la uandikishaji wa kupiga kura, lakini vile vile tunakwenda tarehe 27 imetangazwa itakuwa ni uchaguzi. Kwa hiyo niwatake wananchi kama mlivyo, CCM inawaogopa. Hiki kinachofanyika CCM imewaogopa, imesikia manunguniko yenu, imesikia maumivu yenu, na ndio sababu siku ile ya tarehe 12 sisi tunaitisha mkutano wetu sherehe, wao wanaitisha bajaji kupunguza gharama na faini za barabarani. Sasa wanavyopunguza kwamba tunaondolea faini hizi sasa hivi sehemu yoyote mpaki hamna kukamata, hamtakamatwa mtu afanya hivi, ni kwamba wamesikia kilio chenu. Kwa hiyo ili kuwakomesha, mkapige kula. Mimi nawahamasisha sana, mkajiandikisha na mkapige kula, na mkipiga kula msiondoke, mbaki eneo la tukio na mkae pale mkiwa mmejihesabu, ili tuone wanachotaka kukifanya kitu gani.
Naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, lakini pia ni katibu Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa, mjumbe wa Baraza la Uongozi Mkoa.
Hapa nipo kwa niaba ya mwenyekiti baraza la wazee mkoa wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, kitendo walichokifanya polisi wa jeshi letu ambalo ndilo tunawanunulia silaha, tunawanunulia uniform pamoja na kuwafanya waishi makazi kutokana na kodi zetu, lakini waliweza kufanya tukio la kinyama la kigaidi. Sasa sisi wazee, kitendo alichokifanya siku ya maadhimisho ya vijana duniani, Chadema waliazimia waje wafanye maadhimisho hayo ndani ya mkoa wa Mbeya, nchi nzima vijana wakusanyike. Lakini polisi kwa makusudi mazima, kwa amri waliopewa na mabwana zao ambao ni CCM, ili waje waweze kuvuruga maadhimisho hayo kwa faida yao. Lakini wazee tunasema wao walihisi wamepata faida, lakini sisi tunasema wamepata hasara, kwa sababu tukio walilofanya, inawezekana sengine tungeenda uwanjani umma dunia nzima isingejua, lakini kwa sababu ya upofu wao, kwa kuto kuelewa na kuto kukaa wakashauriana, leo maadhimisho haya vijana wameyafanya yamekuwa ni makubwa, lakini wameitangazia dunia pia kwamba Tanzania hakuna demokrasia yoyote kwa mujibu wa tukio walilolifanya, kwa sababu hakuna chombo ambacho hakijaweza kuzungumzia maadhimisho ya vijana Tanzania, vijana wa Chadema. Leo Awadhi, anaitwa Awadhi Haji, amechukua mamlaka hayo kuja kupiga na kuvunja ofisi ya chama kanda, akiamini kwamba huenda labda atasikilizwa na kupandishwa cheo, kwa sababu anaona wakifanya mabaya zaidi CCM ndo anawapendezesha. Lakini narudia kwa yale aliyowatamka viongozi wangu wa chama ngazi ya taifa, ataonja machungu yake yeye kama yeye pamoja na RPC wa mkoa wa Mbeya, wote watakwenda kujibu kile walichowafanyia vijana wetu. Sisi wazee kile kitendo tunakilani na tunalawalani wao pamoja na Chama cha Mapinduzi pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania. Wajitathmini kuanzia IGP pamoja na ngazi zote, na yeye mwenyewe aliongoza operation hii ili ajue yupo kwenye nafasi ipi. Lakini pia Mungu yuko upande wetu, kama alivyotanguliwa mmoja wapo aliyelaaniwa, nao watalaaniwa kama walivyolaaniwa waliotanguliwa.